Za siasa.
Asante sana kaka Sam. Mimi naitwa Dedan Wangwe, ni mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Kichama Ilala, na vile vile ni mwanaharakati wa haki za binadamu na masuala ya kisiasa.
Mimi naitwa Engineer Yuda Thomas Kemincha, mimi ni mkandarasi lakini ni kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi.
Sawa. Injinia, tukianza na wewe bana, mmezua minong'ono hivi karibuni watu kama wewe kujitokeza na labda kumchangia fomu viongozi, na nyie juzi mmeonekana mmetoa helikopta kwa ajili ya mwenyekiti wa CCM kugombea urais, watu wakiita kujipendekeza kwa sababu ye uwezo wanao. Hili nyie mnalichukuliaje injinia?
Mimi sio nalichukuliaje kwa sababu sisi ndio tuliofanya. Labda ungeniuliza tumefanya kwa sababu gani?
Labda.
Tumefanya ni kwa sababu tuna sababu, na sababu mojawapo kubwa kabisa ni kwamba Mheshimiwa Rais amechukua riski, ametake riski ya kuwaamini wakandarasi wazawa kutoka kufanya kujenga kilomita 100 kwa miaka 10, na sasa hivi wakandarasi wazawa tumepewa kilomita 120 kwa mwaka mmoja, yaani kuanzia 2011 mpaka 23 wakandarasi wazawa walikuwa wamejenga kilomita 100 tu, na hiyo ilikuwa ni sheria, sio kwamba ni uwezo, ni sheria. Lakini pia wakandarasi wazawa, kazi za serikali tulikuwa hatuwezi kufanya kazi inayozidi bilioni 10, lakini sasa hivi wigo umeenda mpaka bilioni 50.
Okay.
Mwaka huu mwezi wa 7 huu umeanza na huo utekelezaji umeanza kufanyika. Kwa hiyo tumeona ametake risk. Kwa hiyo na sisi tulivyoamua kutoa helikopta tumeona ni jambo jema, kwa sababu tumempa yeye kama zawadi. Sasa swala la yeye ataitumia au hajaitumia, hilo sio letu sisi.
Hiyo helikopta, hebu tupe mazingira yake, imeshanunuliwa na iko tayari kwa matumizi, mmeshamkabidhi, amepokea?
Bado hatujamkabidhi, lakini procedure ya kununua tumeshaifanya, tumeshawalipa advance payment ambayo ni Airbus Marseille France kule Ufaransa, na michakato mingi, kwa sababu hii tunampa maalum kwa ajili ya kampeni 2025. Kwa hiyo mwakani ndio inategemea tuikabidhi kwa Chama cha Mapinduzi, ili wao ndio wanaoratibu kampeni zote za Chama cha Mapinduzi.
Naam, Dedan Wangwe, umekuwa ukilichukuliaje hili?
Asante sana. Na binafsi nimekuwa na mtazamo sawa sawa na wananchi wengi na nikiunganisha na maelezo ya mhandisi hapa ya kwamba wao wametoa kwa sababu ya kwamba rais ametake riski. Yani hii ni kuonesha kwamba hata ile tamaduni ya viongozi wengi wa kutoa kandarasi hizi na zabuni kwa wahandisi wa ndani kuwapa miradi mbalimbali kuiweza kuitekeleza, nilikuwa wanawahofia kwamba inawezekana uwezo wao ni mdogo, na ndio maana labda alikuwa anatoa hizi kandarasi kwenye wahandisi kutoka nje na kadhalika.
Yeah.
Na hata injinia hapa anathibitisha kwamba inawezekana hata wahandisi wao pia hawajiamini kwa hilo, ndio maana anasema kwamba wao kupewa hiyo ni kwamba ni kama rais ametake risk kuwapatia. Yani nilitegemea kwamba na nilifikiri kwamba wao kupata kandarasi hizi walikidhi vigezo, labda nilitenda ilitolewa wakakidhi vile vigezo.
Yeah.
Kwa hiyo hii inaonekana ni kama vile walipewa kwa sababu tu ya kutaka kujaribiwa, na wao sasa kuja kutoa hii kitu kama helikopta kumeingia kwenye laini ya wale wengine kwamba tutamnunulia rais form na kadhalika, ni kama wanatoa asante kwa rais. Na wengine pia tunaweza tukatafsiri kwamba pengine wanatoa ni tunaweza kusema ni kama rushwa ili waendelee kuaminika zaidi, kwamba pengine wakiendelea kuzipata hizi tenda wataendelea kutoa vitu zaidi. Ndio maana wametoa zawadi kwake binafsi. Mimi nilitegemea kwamba wao kama wahandisi wa nchi hii wangeonyesha kwamba wangetumia tu njia tofauti, kwamba okay, sisi tumepewa, tumefanya kitu na tumepata tulichokipata, sasa tunakirudisha kwenye jamii, ili serikali na wale ambao ni wahusika wa kutoa hizi kandarasi waone okay, ni vizuri kuendelea kuwapa wataalamu wa ndani, kwa sababu mbali na wao kujijenga kiuchumi na kutengenezea vitu kwa uzalendo, kile wanachokipata watakirudisha kwa jamii. Hiyo fedha ingeweza kurudi, ingeenda kujenga hata madarasa, hospitali zetu zingepata vifaa tiba na kadhalika, bado ingekuwa imerejesha kwenye jamii. Lakini kitendo cha kumrudishia rais mwenyewe as personally ili kwa kusupport kampeni zake binafsi za mwakani ni kama kuendelea kutoa hongo, yani kwamba you scratch my back I scratch yours, ili wewe uendelee kunufaika na vile na wewe umuonyeshe na wewe bwana, mimi nafurahi unavyoninufaisha na mimi nitakunufaisha ili uendelee kubaki madarakani. Kwa hiyo hii ni ule mtindo ambao tutaendelea kutafsiri kwa Kwa kawaida kwamba ni kujipendekeza. Yaani hilo mhandisi atanisamea kwa kutumia hilo neno, lakini ni kujipendekeza kama wale wengine wanaomnunulia rais form.
Naam.
The same same thing.
Naam. Mhandisi, naona umetulia, unatafakari hoja hapo.
Anachokisema yeye ni siwezi kumbishia, lakini swala la kutoa asante ni utamaduni wa mwanadamu kutoa asante. Nimeeleza wazi kwamba unajua, nimesema riski. Unajua kwenye biashara lazima ufanye riski. Hakuna biashara, hakuna mafanikio ambayo yanafanyika bila riski. Hata kuwa tu kiongozi ni riski, kwa sababu ndio maana unaona kiongozi analindwa na watu. Kwa hiyo sisi tunampongeza rais kwa kuonyesha moyo wa kutujali sisi na kutuongezea uwezo, kwa sababu mtu hawezi kupata uwezo bila kumpa nafasi. Lakini pia kuna road fund. Road fund ni pesa ambazo zinakusanywa za ndani, na hizi sasa hivi utaratibu uliopo ni kwamba wakandarasi wazawa ndio watakaofanya kazi za road fund peke yao. Alafu pia ni pesa hizi ambazo zinapatikana kwa labda World Bank ama IMF au African Development Bank, zote miradi inawekewa terms kwenye mkataba pale kwamba subcontracting zote watapewa wakandarasi wazawa. Lakini pia nimwambie Bwana Deda ni kwamba pesa hizi za kununulia helikopta sio tu zimetoka kwa wakandarasi wazawa, lakini wakandarasi pia wa nje, na wakandarasi wa nje ndio wengi na ndio wanaofanya miradi mikubwa. Miradi kwa mfano mradi wa Ruvu una karibu bilioni 300 wa utengenezaji. Miradi ya upanuzi wa bandari bilioni 400, hii mambo ya BRT ya bilioni karibu 500, reli trillions of money. Sasa hizi zote wanachukua nje. Kwa hiyo na nieleza wazi kwamba wazo la kununua chopa limetoka kwa Mchina, sio mimi. Mkandarasi wa Kichina tulikuwa tunaongea naye, nikamwambia bwana,
Okay.
lazima na nyinyi mwache angalau kitu kwa rais. Sasa swala la kutoa madawati, swala la kujenga hospitali sio swala la wakandarasi tu, hata Bwana Deda au mtu yeyote anaweza kuchangia. Kwa hiyo hawa watu wameamua hivyo kwa huruka yao wenyewe.
Dedan, ni asante bana, unaambiwa hiyo ni asante.
Na mimi nakubaliana nayo, ni asante, na licha ya kwamba anadai kwamba hata wakandarasi wa nje wameshiriki hilo, mimi bado na hata jamii kwa ujumla itabaki kuliamini hilo, hata kama nisingekuwa mwanachama wa Chadema binafsi, ile asante ya kutoa personally kwa rais peke yake, wakati mnajua kwamba katika kupata hizi kandarasi na zabuni zozote kutoka serikalini ni lazima kuna zile open tender zinatolewa, watu wanakwenda pale wanakidhi vigezo. Raundi hii pengine mmeonekana nyinyi wa ndani, kwa sababu mwanzoni umesema wa ndani wameaminika, ndio maana wametoa, na wazo la watu kutoka nje kumchangia rais ni wale wale, wao walipata tenda na nyinyi mmepata tenda. The same same thing, mnashukuru na pengine kama mnajenga mazingira ili muendelee kupata zingine zaidi, ndio maana mnamshukuru yeye personally. Lakini ingekuwa kwamba kweli nyinyi nao ni wazalendo, nyinyi wa ndani, Mchina yeye kasema atatoa asante kwa rais, nyinyi mtamwambia no, sisi kwa sababu jamii ya kwetu, mahitaji tunayo mengi, these billions of money ambayo tunaenda kuwekeza kwenye chopa, ambayo bila hata hiyo chopa rais anaweza akafanya kampeni zake vizuri, kwa sababu uwezo huwa nao. Kwa hiyo hii fedha tukisema tunaielekeza kwa watoto wetu au kwenye mazingira yetu ya nchi yetu, sisi ndio wazawa, tunajua mazingira yetu. Kwa kuna sehemu nyingi ambazo tungezipa kipaumbele hata hizi fedha. Ndio ni hisani, hatukatai, hatupasi kuwapangia wao walitaka fedha yao itumike vipi, lakini kwa kuaminiwa, kwa sababu wao ni wazawa wa ndani wa kupewa, kama anavyosema mhandisi hapa, wao walipaswa wafikiri zaidi, kama kweli sio kutaka kujipendekeza na kujenga mazingira ya rushwa au mazingira ya kutaka kupewa zaidi, wangeweza kuifikiria kulipa fadhila kwenye jamii. Na hii ndio maana ya wasomi. Wanasoma kwa kodi zetu, kupitia mikopo yetu, huku kwenye taasisi zetu, ili waje watusaidie jamii. Kwa mazingira kama angewambia Mchina, no, hii fedha nyinyi mmetoa, mnataka iende huku, lakini sisi kwa vipaumbele vya fedha vya nani zetu, kulingana na jamii yetu, tunaona hii fedha inaweza kaenda huku na huku, na bado tukawa tumetoa asante tena ikawagusa watu wengi kuliko kumgusa rais ambaye hata kama tusipompa hiyo kampeni atafanya, na pengine huweza anaweza kashinda hata without this thing. Kwa hiyo naona bado itabaki ni vile vile kaka Sabu. The same same thing ninavyoona kwa watu wengine. This is just a trend. Tumeona mpaka nasikia na bodaboda wanachangishwa. Pengine kweli bodaboda wanatoa hizo fedha, sisi tunanunua fomu na kadhalika. Lakini mimi najua these are just only politics. Hakuna bodaboda atatoa hii fedha yake mfukoni eti anamnunulia rais fomu. Wangapi wamechanga hiyo fedha? Hizo fomu siku hizi za urais zinauzwa shilingi ngapi?
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Haya, ndio ngenga za siasa hizo, na wachonga ngenga ndo hao walioyasema ndio hayo, na hiyo ndio mitazamo yao. Asante bwana kwa wengi ambao mnaendelea kutumia ujumbe zenu. Ni saa 1 dakika 20.